Ni kwamba kinara wa upinzani Raila Odinga amesema chama cha ODM hakitakubali mambo waliopigania kunyakuliwa kutoka mikononi mwao.
Vilevile viongozi hao wa upinzani wamesisitiza kuwa lazima chama cha ODM kiongoze taifa katika uchaguzi ujao.
Haya yalijiri Bomas jijini Nairobi ambapo mkutano wa ODM wa uongozi wa kitaifa.
Muungano wa upinzani umeendelea kutetea msimamo wa chama cha chungwa ODM chini ya uongozi wa kinara wa upinzani Raila Odinga na viongozi wengine kwenye muungano huo. Katika mkutano wa kwanza wa uongozi wa kitaifa wa chama cha ODM tangu uchaguzi uliopita, kinara wa upinzani Raila Odinga amekumbatia kuwa chama hicho hakitakubali kunyakuliwa kwa mageuzi na serikali ya Kenya Kwanza, huku akiwahimiza viongozi waliopo kujiandaa kukabiliana na changamoto zilizopo.
Kenya Kwanza needs to take notice that ODM will not allow the reforms we fought for to be taken away in our lifetime.
Viongozi wa upinzani vilevile wameendelea kujipigia debe katika uchaguzi wa taifa, wakisema kuwa wako tayari kwa uchaguzi wa mwaka 2027 na kuwa chama cha chungwa kina uwezo wa kuliongoza taifa.
We must prepare this party to implement this country's the grand visions we hold that have only been delivered in bits and pieces.
Serikali si iko, lakini kaa ujue serikali ya 2027 ni serikali ya ODM.
You must know that ODM is a national party. It is not easy to put up a national party like we have ODM.
Vilevile Odinga amekumbatia kuwa ripoti ya kamati ya mazungumzo ya kitaifa NADCO inapaswa kutekelezwa, huku akitaja kuwa wana matumaini ya walioathirika na maandamano kuwa watapata haki.
Out of the protests came the National Dialogue Committee, NADCO, whose report is currently at various stages of implementation. Our position remains that the document is a negotiated settlement that must be implemented in its totality and with speed.
Chama cha ODM kimefanya mkutano wa baraza la uongozi la kitaifa NGC takriban wiki moja kabla ya kuanzisha shughuli ya uchaguzi wa chama hicho mashinani. Dorothy Musyoka, Runinga ya KU.